Bwana Yesu asifiwe. Tulijifunza habari za kinywa, tukajifunza habari za moyo, tukajifunza habari za ulimi, tukajifunza habari za kinywa, na bado hatujaondoka, tuko bado kwenye kinywa na tunafuatilia hiyo system na huo utawala. Amina. Sasa kuna kitu ambacho huwa kinatoa baraka. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali ya kwamba tazama, mtu atashiba mazao ya midomo yake. Mtu atashiba mazao ya midomo yake. Kwa hiyo mtu ili afanikiwe anastahili kupata mazao, na mazao yanatoka katika midomo yake. Biblia inasema katika kitabu kile cha Mithali 18 mstari wa 20, neno la Bwana linasema hivi: tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Alafu anasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Mauti na uzima, kuna vitu viwili, na nikakwambia ni vizuri kutamka uwezo wa uzima zaidi katika ulimi wako. Usijizoeshe kutamka laana, usijizoeshe kutamka mabaya, jizoeshe kutamka uzima zaidi katika ulimi wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu pekee ambacho nataka uweze kukijua ni hivi: ndani ya ulimi wa kwako, ndani ya ulimi wa kwako, au ndani ya sauti ya kwako, ambayo leo nataka niongelee, ni vizuri sauti yako tuondoe kila kukasirikiwa na tuiponye sauti yako. Nataka sauti yako ukiwa kwa mmeo, nataka sauti yako ukiwa kwa mwenzi wako iwe na kibali, upate kibali mpaka kwa watawala. Sauti yako inatakiwa iwe na kibali. Okay, jambo la pili, sauti yako inatakiwa iwe na nguvu. Iwe na nguvu. Sema nguvu. Sema nguvu. Okay, ninamaanisha nini nikisema sauti yako iwe na nguvu? Maandiko yanasema hivi kwa Zaburi ya 29. Maandiko yanasema mstari wa 3, anasema sauti ya Bwana ina nguvu. Sauti ya Bwana ina nguvu. Sauti ya Bwana ina nguvu. Na anasema sauti ya Bwana inaweza kuzalisha hata ayara. Sauti ya Bwana. Sema sauti ya Bwana. Sema sauti ya Bwana. Maandiko anasema sauti ya Bwana inapasua hata miare. Sauti ya Bwana iko juu ya maji mengi. Sauti ya Bwana ina nguvu sana. Sauti ya Bwana ina adhama. Sauti ya Bwana yaivunja mielezi. Anasema sauti ya Bwana, mstari wa 7, yaipasua miali ya moto. Sauti ya Bwana inaweza kutetemesha hata jangwa. Sauti ya Bwana, mstari wa 9, inazalisha ayara. Nguvu ya sauti. Sema nguvu ya sauti.
Nguvu ya sauti.
Sema nguvu ya sauti.
Nguvu ya sauti.
Ndani ya sauti kunatakiwa kuwe na nguvu, kwa maana ndiko baraka, ndiko uweza, ndiko nguvu inatoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani ya sauti, ndani ya sauti, ndani ya sauti, ni vizuri sauti yako iondokane na sauti za kipepo. Sauti ya mtu inaweza ichanganyikane na sauti za kipepo. Kuna watu wengine wameshajichanganya kwenye sauti ya kwako, wameingiza sauti zingine za kigeni. Namaanisha nini? Namaanisha hivi, kuna mtu amechanganya sauti yako au amechukua sauti yako, anachukua kibali ndani ya sauti yako. Sikiliza Yohana 13. Yohana 13. Ngoja nikuonyeshe kidogo maandiko ili uweze kuelewa kitu ambacho namaanisha. Yohana 13. Jesus. Yohana 13. Yohana 13. Nikuonyeshe kitu hapo kidogo. Yohana 13, maandiko yanasema hivi. Yohana 13. Asa bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina. Wanasikia sauti yake. Sema sauti.
Sauti.
Sema sauti.
Sauti.
Sasa anasema wakisikia sauti ndipo wanafunguliwa. Kwa hiyo kumbe kuna sauti ya wewe kufunguliwa, kuna sauti ya wewe kubarikiwa, na kuna sauti ya wewe kuinuliwa, na kuna sauti ya wewe kutengeneza. Moja ya vitu ambavyo inatakiwa tulilie na kuomba ni nguvu ya sauti. Kuna sauti ya Roho Mtakatifu, kuna sauti ya Mungu, kuna sauti ya maelekezo. Aje kama mama, aje kama baba, aje kama mchungaji, lakini sauti, sema sauti. Sema sauti.
Sauti.
Anasema sauti ya mchungaji na kondoo watasikia sauti. Watasikia sauti ya mchungaji wao.
Sasa Biblia inasema kwenye Mathayo 3 mstari wa 3, sauti ya mtu aliaye nyikani. Hii ni sauti ya mtu alikuwa analia, lakini inaeleza sauti hiyo imebeba matengenezo. Sema matengenezo.
Matengenezo.
Sema matengenezo.
Matengenezo.
Sema matengenezo.
Matengenezo.
Maandiko yanasema kwenye kiti cha Mungu cha enzi, kwenye kitabu cha Ufunuo 4 mstari wa 5, kulikuwa na sauti, lakini sauti ile ilikuwa ina nguvu. Sauti ni kama ya umeme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma Ufunuo 6 mstari wa 10 utaona anasema walilia kwa sauti, ni malaika hao walilia kwa sauti. Lakini ukisoma Ufunuo 5 mstari wa 11, sasa nikasikia sauti, nikasikia sauti, sauti niliyoisikia ya malaika. Sema sauti ya malaika.
Sauti ya malaika.
Sema sauti ya malaika.
Sauti ya malaika.
Biblia inasema kwenye Ufunuo 5:12 kuna sauti kuu. Nilizisikia sauti kuu. Sauti kuu ziliongea, zinanipeleka kwenye hatima yangu, kwenye baraka yangu. Oh, ninatamani uanze kusikia sauti kuu katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema ninatamani uanze kusikia sauti kuu katika jina la Yesu.
Amen.
Maandiko yanasema kwenye Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na kijana mmoja, Samueli wa kwanza. Fatisha Biblia yako kama inaongea kama yangu, unaweza kufungua yoyote tu, usije ukasema baba hatujaelewa hapo vizuri. Samueli wa kwanza, Jesus. Samueli wa kwanza sura ya 3. Nikuonyeshe kidogo mstari wa 10 pale ili uweze kupata mitazamo miwili mitatu. Maandiko yanasema Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo kama Israeli, ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Kumbuka huyu kijana, nimejaribu kwenda mbele kidogo, sitaki kurudi mstari ule wa 8 na wa 7. Alikuta sauti inayomuita ni ya baba yake. Sauti inayomuita ni ya nani? Ya baba yake. Na ameona ameitwa mara ngapi? Mara tatu. Baba, nimekuja unaniita. Kaambia mimi sijakuita. Nenda kalala. Ameenda kulala mtoto wa watu. Alipoenda kulala mara ya pili, anasikia baba anamuita. Baba akamwambia, baba umeniita, nimesikia sauti yako. Nataka nikwambie nguvu ya kusikia sauti. Maandiko yanasema baba akagundua kwamba kuna mtu anamuita nje ya mimi, lakini anatumia sauti ya kwangu, atakuwa ni Mungu. Sasa nenda sasa kalale. Ukiona amekuja mara hii akikuita tena, sema nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Sema sauti.
Sauti.
Sema sauti.
Sauti.
Kuna vitu ambavyo vimefichwa ndani ya sauti. Unapoona baraka, sema faida.
Faida.
Sema faida.
Faida.
Nitazungumzia faida za sauti na nitamke baraka na kuponya hizo sauti, alafu ndo nifungue watu. Kuna watu wengine wamegandamizwa na wameshikiliwa ni kwa sababu tu ya sauti. Kuna watu wengine wamekosa baraka ni kwa sababu tu ya nini? Ya sauti. Mwanzo 27 nikuonyeshe kidogo. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo kabisa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 27 mstari ule wa 13. Mwanzo 27:13, nikuonyeshe kidogo mitazamo. 27:13, maandiko yanasema hivi. 27:13, kitabu cha Mwanzo. Asa mamaye akamwambia, laana yako na iwe juu yangu mwanangu, usikie sauti yangu tu, enenda ukaniletee mwanambuzi. Sikia sauti yangu tu, enenda ukaniletee nini? Mwanambuzi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema mwanangu, usikie sauti yangu tu, enenda ukaniletee mwanambuzi. Mstari wa 19, maandiko yanasema Yakobo akamwambia babaye, mimi na Esau mzaliwa wako wa kwanza nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali ukae katika ule mawindo yangu ili roho yangu inibariki. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Isaka akamuuliza mwanawe, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu? Akasema ni kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Isaka akamwambia Yakobo, karibu. Sema karibu.
Karibu.
Akamwambia karibu tafadhali, ili Papase mwanangu, nione kwamba wewe mwanangu Esau ama sio. Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mwili ni wa Esau. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza hapo kwamba kilichosababisha kapewa baraka ni sauti. Sauti ilitaka igome asipewe baraka. Anasema ninamtafuta mtu aliye mwanangu, ninapokusikia sauti sioni kama ya Esau, nasikia sauti ya Yakobo. Sasa nitakubarikia wakati sauti ninayosikia ni ya nani? Ya Yakobo. Kwa hiyo alijitahidi kwa step zote kuiga sauti kama ya nani, ili apewe baraka. Kitu gani walitaka ujifunze hapo? Sauti inaweza ikaondoa baraka, sauti inaweza ikakuletea baraka. Na ndio maana nasema mwanangu, usikilize kwenye ile Mhubiri tumeanza 5:6. Usitake nikukasirikie sauti yako, kwa maana kuna vitu huwezi kupata. Ndio maana sasa kilio kilisikika Rama. Raheli anaomboleza, analilia watoto wake. Biblia inasema kwenye kitabu cha Torati 28 mstari ule wa kwanza, maandiko anasema itakuwa utakaposikiza sauti ya Bwana kwa bidii na kutunza yote niliyokuamuru, ndipo utabarikiwa. Nataka watu waanze kusikia sauti ya Bwana. Nataka watu waanze kusikia sauti ya Roho Mtakatifu. Watu waliokutenga na sauti wakupishe kwa jina la Yesu. Kuanzia leo uanze kusikia sauti. Nimekuonyesha sauti za malaika, nimekuonyesha sauti za Bwana. Ziko sauti zingine ni za hukumu. Sema sauti ya hukumu.
Sauti ya hukumu.
Sema sauti ya hukumu ikapite leo kwa maadui zangu.
Sauti ya hukumu. Ikapite kwa maadui zangu.
Nataka sauti ya hukumu ikapite leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Ikapite ikiwahukumu kama sauti ya maji mengi, kama sauti ya radi, kama sauti ya adhama ambayo inapasua hata miali ya moto. Nataka ikapite juu yao. Sema sauti yenye nguvu.
Sauti yenye nguvu.
Kuna watu wengine lazima tuwapasue kwa sauti ya Bwana tu. Kuna watu wengine wamezidi kwako, lazima wapasuliwe. Haleluya. Unakumbuka maandiko? Ngoja nikuonyeshe kidogo kitabu cha Mwanzo. Itakuwa anakuonyesha hapa kwa Torati. Nimekuambia Torati ile 28 anaongelea itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana na kwa bidii utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Lakini utakaposikia nini? Kwa hiyo usiposikia sauti haubarikiwi. Kwa hiyo baraka iko ndani ya nini? Baraka iko ndani ya nini?
Sauti.
Baraka iko ndani ya nini?
Sauti.
Okay, nimewaambia yule mtoto alipoleta chakula mawindo, baraka ilitaka kugoma kwa sababu ya nini? Akaambia mwanangu, unataka nikubariki sauti, mbona sisikii sauti kama ya yule? Kwa hiyo baraka imefichwa ndani ya sauti. Ukisikia msanii fulani ameimba nyimbo, amekubalika, ameiti, oh, nyimbo zake nzuri, ni sauti. Kuna mama mmoja anaimbaga taarabu, ana sauti hiyo kama malaika. Yaani angekuwa Mkristo, mimi mpaka siku moja nilimuombea, yaani nilisema Bwana Yesu, huyu dada huyu kwa nini? Kwa nini asingekuwa mwimba kwaya kanisani huyu? Anaimba taarabu tu. Unaelewa vizuri? Na watu wanagombea, ni sauti tu. Sauti kimwachi ni kibali. Ndani ya nini? Ya sauti. Nataka upate kibali ndani ya sauti yako katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema upate kibali kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Ngoja nikuonyeshe kitu kidogo kwenye kitabu cha Mwanzo 27:27. Ninaposema nguvu ya sauti, ninamaanisha sauti inaweza ikakuzuilia vitu. 27:27 anasema akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki. Haleluya. Lakini nikuonyeshe pia ile Lawi, kitabu cha Walawi, Kumbukumbu la Torati pia tumetoka 28:1. Sasa nataka tuangalie kitabu cha Walawi ile 5 tu, sura ya 5 mstari ule wa kwanza. Nikuonyeshe kitu kidogo. Sema sauti.
Sauti.
Maandiko, na mtu awaye yote akifanya dhambi kwa kuwa amesikia sauti yenye kuapisha, naye akawa ni shahidi, Kwamba aliona au kujua, alipofunua neno hilo ndipo atachukua uovu. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo ninakataa kila aina ya sauti zenye kunipeleka penye uharibifu, penye uharibifu, penye uharibifu.
Kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninakataa kila aina ya sauti zenye kunipeleka penye uharibifu, penye uharibifu, penye uharibifu.
Kuanzia sasa sitasikia sauti geni, sitasikia sauti geni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa sitasikia sauti geni, sitasikia sauti geni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ngoja nikwambie, maandiko yanasema peleka sauti yenye baragumu. Lawi 25 mstari wa 9, nikuonyeshe kitu. Lawi 25 mstari wa 9 anasema ndipo utakapoipeleka pande zote hiyo baragumu yenye sauti kuu siku ya 10 ya mwezi, kwa sababu siku hiyo ya upatanisho nitampeleka baragumu katika nchi yenu yote. 26, sema sauti ya baragumu.
Sauti ya baragumu,
Huwezi kuelewa maana ya sauti ya baragumu. Kuna watu wameshaivumisha hiyo sauti ya baragumu, wakikwambia wewe hukumiwe, wewe ni mateso tu siku zote, kwa sababu kuna nguvu ya masauti ya mabaragumu. Kitabu cha Torah na Lawi bado 26:36 nikuonyeshe. Anasema tena hao wa kwenu watakaobaki nitawatilia woga mioyoni mwao katika nchi za adui zao, na sauti ya jani. Kwa sauti ya jani, sema sauti ya jani.
Sauti ya jani, sauti ya jani, sauti ya jani.
Sema sauti ya jani. Sema sauti ya jani. Ni kitu cha kudharaulika kabisa. Unaelewa nikisema sauti ya jani? Anasema utafukuzwa na adui. Kwa hiyo kuna watu wengine naonaga kwenye ndoto kama panya amepita, au kama mtu amegusa lambo, au kama mtu amemshtua, au kama mtu amemtikisa. Anasikia kitu, huyo mlio ukisikia inaitwa sauti ya jani. Hiyo sauti ya jani maana yake nini? Unafukuzwa mbali, adui zako wanakupeleka mbali, ni kama vile kwa sauti ya jani. Lazima tukatae kwa jina la Yesu. Lazima tukatae kwa jina la Yesu. Tunakataa sauti za jani zikae mbali na sisi. Sema kila sauti za jani, kaa mbali na mimi, kaa mbali na mimi.
Kila sauti za kaa mbali na kaa mbali nami.
Unajua Biblia inasema Mungu atakuwa adui wa adui zako. Haleluya. Anasema yeye atakuwa adui wa adui zako. Kitabu kile cha Kutoka, sasa nisogee Kutoka, niongelee faida za kutii sauti. Sema faida za kutii sauti.
Faida za kutii sauti, faida za kutii
Sema faida za kutii sauti. Okay, ni ziko kama mbili tatu, nataka nikuainishie alafu nipite kwenye maombi kidogo. Kutoka 23 na mstari wa 22 nikuonyeshe kidogo. Kutoka 23 na mstari wa 22. Maandiko yanasema hivi: lakini ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako, mtesi wa hao wanaokutesa. Faida ya Mungu ili awe adui wa adui zako. Jambo la kwanza usikize nini? Okay, bado hujanielewa. Nasema hivi, mtu wa Mungu ambao unanisikiza, ili Mungu awe adui wa adui zako, unataka usikize nini?
sauti,
Ili we awe mtesi wa watesi wako, usikize nini?
sauti.
Umeona hiyo faida? Lazima tukae kwenye mkao wa kuhitaji sauti ya Bwana, wa kusikiliza sauti ya Bwana baina yako, anakuelekeza nini? Na sauti ya Bwana utaijuaje? Sauti ya Bwana kwako inakuja kwa maelekezo makubwa matatu. Jambo la kwanza, aidha kwa nyimbo au aidha kwa maombi tu, kuna kitu ni kama unasikia, au kwa maelezo unashangaa ni kama unaota ndoto, ni kama mtumishi amekuja au kama mamako amekuja, anakuelekeza jambo, anakuambia mwanangu, hili usilifanye. Wewe unasema ile ni ndoto tu, nimeota mtumishi ananielekeza. Nimeota ile ni ndoto tu, nimeota mama ananielekeza. Hiyo sauti uliyosikia, kumbuka, ndio maana huwa nakwambia hata ukiota ndoto, kile ulichoambiwa kwenye ujumbe, hata kama amekuja ni kama marehemu aliyekufa zamani, okay, amekuja na kuambia nini, ile sauti yake, ule ujumbe wake ndio umebeba nguvu, na anasema ukiusikiza huo, ukipenda kusikiza sauti. Nataka niongee na watu ambao wako makini kupenda kusikia sauti. Kuna saa wengine wameshamkwaza Mungu. Sasa kwa nini nikukasirikie? Kwa maana sauti yako hukuisikiza. Bwana Yesu asifiwe. Yohana alikuwa hali wala hanywi, anasema sikilizeni sauti ya mtu aliye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana. Anapita analia kwa ajili ya sauti.
Biblia inasema wakati Yesu anabatizwa, mbingu ziliachilia sauti. Maandiko yanasema akasema, huu ndiye mwanangu mpendwa, msikizeni yeye. Unapoona watu wanaonelewa au wameingia kwenye hukumu, ni nguvu ya sauti. Haleluya. Biblia inasema siku moja Paulo alikuwa anateswa. Alikuwa anateswa. Kwenye kitabu cha Matendo anaeleza, Matendo 12:16 pale utaona Paulo alikuwa anateswa, watu wamemweka katikati, wanamtesa, wanampiga, wakamuumiza. Maandiko yanasema Paulo akapunga mkono namna hii, akapungia mkono, akamwambia wote sikilizeni. Sauti yake ikasikiwa. Alipanda juu, ni kama kwenye chombo fulani, akapanda juu, wote sikilizeni, mimi ni Mrumi. Aliposikia akamwambia, ha, kumbe huyu si tunajua ni wako, kumbe ni Mrumi, twende tukampeleke kwa sheria za kwao. Kwa sababu msikilizeni. Okay, niache huko kwa Paulo. Biblia inasema Yesu wakati anapelekwa kwenda kusulubiwa, maandiko yanasema wale waliomkamata, walioenda kumshtaki, kilichosababisha wamshtaki Yesu haikuwa maelezo yao. Maandiko yanasema ilikuwa ni sauti zao. Maandiko yanasema wakapiga kelele, wakajipiga vifuani, afunguliwe Baraba. Sauti zao zikashinda kwa kelele. Pilato akanyamaza, akasema kwa sababu sauti zenu zimeshinda, nashindwa kuamua. Lakini sioni maelezo ya mtu kueleza kwamba mna hoja ya kumshtaki huyu. Lakini kelele zao, sauti zao zilishinda. Nataka nikwambie kuna baadhi ya vitu zimekuwa na nguvu. Unapoona hapa kwenye Zaburi nimekuonyesha, anasema sauti ya Bwana ina nguvu kuliko adhabu. Nataka nikwambie sauti yako mama ina nguvu kuliko nini? Hajaelewa anachosema. Unaposikia anasema sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana inapasua hata miali ya moto. Unaposikia sauti ya Bwana iko juu ya maji mengi. Okay, sauti yako iko juu ya nini? Hata kwa mpenzi wako tu sauti haiko juu. Nataka iwe sauti yako iwe juu katika jina la Yesu. Kuna watu akimwambia baby, mume wako anachanganyikiwa kabisa, hata nyumbani arudi. Nimeambiwa baby. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu sauti yake ina nguvu. Unaelewa ninachosema? Nataka sauti yako iwe na nguvu katika jina la Yesu. Hakuna mtu asiyesema na Roho Mtakatifu, asiyesemeshwa na Roho Mtakatifu. Hakuna mtu ambaye haambiwi na Roho Mtakatifu. Kila mtu anaambiwa na anasemeshwa, ila utayari wawe kusikia. Roho Mtakatifu anakuambia kabisa, mama we tengeneza, mama wewe wakati wako unakwisha. Wapi? Sauti. Faida ya sauti inakuingiza kwenye baraka. Ngoja nirudie huu mstari wa 23, mstari wa 21. Anasema hivi, jitunzeni mbele yake, muisikize sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka, nikuonyeshe tena. Kutoka 19 mstari wa 5. Kutoka 19 mstari wa 5, nikuonyeshe kitu hapo. Maandiko yanasema, sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulisikia agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote. Yeyote ambaye anatii sauti kweli kweli anakuwa tunu kuliko makabila yote. Sema faida. Sema faida ya kutii sauti.
Faida ya kutii
Ya kutii sauti.
sauti,
Unakuwa tunu, unakuwa bora.
unakuwa bora.
Lazima tutii sauti. Na nimekuambia sauti inakuwaje? Sauti unasemeshwa tu. Ni mara ngapi unaona kama mama anakusemesha? Anza kusali mwanangu. Yaani kuna wengine mimi naonaga bora wale, kuna wengine mama zao walikuwa na roho za ibada kama za kina Bibi Alois. Sasa marehemu aliyekufa zamani anakuambia mwanangu, wewe bila kusali huwezi kufanikiwa. Yaani kabisa nakutembelea nakwambia wewe bila kusali huwezi, na bado hubadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Okay, mistari ya Kutoka 15 nikuonyeshe mstari wa 26. Kutoka 15:26 nikuonyeshe kitu kidogo. Jesus. Maandiko anasema akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake, kuzishika amri zake Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Kwa hiyo ili hata magonjwa, ili hata maradhi yaondokane kwetu ni sauti. Haleluya. Nasikia sauti ya Bwana yaniita, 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 haleluya. Oh, nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya. Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya. Nasikia,
Sikia sauti ya Bwana ita, haleluya.
nasikia, nasikia.
Sikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya.
Mateso ya tumbo ni tumbo lako lilikuwa haliwezi kushika chochote, iwe ni ujauzito, ni mtu alisimama kukataa. Simama kule nyuma kwa miguu yako. Bwana Yesu. Koni ni utaanza kulia. Umeguswa kwenye mikono ya nabii. Tayari hiyo nguvu ya Mungu inakukamata. Utaanza kulia. Ndio, tayari. Tayari. Pepo aliyekuonea miaka 26 tangu umezaliwa. Hiyo roho anaitwa nani jina lake? Ema. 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 Pokea nguvu za Mungu. Pokea nguvu za Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mateso, kitu ambacho kimefunga maisha yako Ema, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toka kila aina roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pepo, roho ya kila aina, ndio kupasua ni mwisho sasa kwa damu ya Yesu. Piga kelele uende wewe, unafurahi, unafurahi, majini, roho za kila aina kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio Jesus. Sema apigwe, sema apigwe, sema apigwe, sema apigwe. Piga, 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 piga kwa jina la Yesu. Piga au mapepo, piga au mapepo, piga au mapepo, piga hizo fimbo, piga hizo fimbo, shona, shona hizo fimbo, piga, piga kwa jina la Yesu. Hizo madhabahu, hizo madhabahu, hizo madhabahu, pigwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ongea, naona mashambulio kwenye kifua. Kuna nini? Pokea uponyaji. Kila mashambulio, vitu ambavyo vinakuja kama miba, vitu ambavyo vinatatana, vinachanganya mpaka ufahamu, vinachanganya mpaka akili yako. Pepo toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndio, fungua sauti yako. Unaitwa nani? Abu, kuna nini wewe unaona kwenye maisha yako? Unasumbuliwa wapi? Unasumbuliwa kwenye moyo. Wangapi wamenisikia wakati namgusa nasema naona mishale adui akishambulia kwenye kifua. Na nang'ang'ana, nauliza kuna nini hapo? Kuna nini? Fungua sauti niambie. Na akawa hawezi kusema. Umeelewa vizuri? Ni mara ngapi kuja? Hajanielewa hata. Hallelujah. Ni mara ya pili leo. Nishakutolea unabii. Wewe uliniona kule nilikuwa nafundisha kwenye msiba, si ndio? Na leo umekuja. Kwa hiyo hapa ni mara ya kwanza ndo nimekutolea unabii na live ndo tunaonana hivi, si ndio? Kuongea mimi na wewe ndo unasikia kwamba nakueleza habari ya nini? Ya moyo. Si hatujawahi kuongea hizi stories, si ndio? Ndo mara ya kwanza. Jesus. Mungu ni mwema, ameona hilo, anaenda kukuponya kabisa. Jesus, pokea! Pokea! My God.